Naitwa Godwin Azaria Mkanwa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma.
Okay.
Na
Mwenyekiti, mimi niwapongeze sana kwanza kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mmeendelea kuifanya kujaribu kuendelea kuboresha uwanja. Labda kwa mtu ambaye yupo nyumbani, kuna maboresho ambayo mnayafanya, ni maboresho gani hivi sasa?
kwanza maboresho hatukuanza sasa, tulianza muda kwa maana ya kwamba uwanja huu ulikuwa una taa hapo nyuma. Uwanja huu vyumba vya kuvalia na kubadilishia nguo wachezaji vilikuwa havistahili. Sehemu za kukaa wachezaji palikuwa hapastahili. Viti jukwaa kuu vilikuwa pia havistahili. Kwa tulianza na maboresho hayo. Na katika maboresho hayo, kwa mfano tu jukwaa, vifaa, meza, viti, utengenezaji wa sehemu za kubadilishia nguo wachezaji, tulitumia takriban milioni 17. Hayo ilikuwa hatua ya kwanza. Hatua ya pili ilikuwa sasa kufanya mazungumzo na Azam Media. Azam tulifanya nao mazungumzo kwa vikao vinne ambavyo walikuja kutubalia kwamba wataweka taa hizi tunazoziona leo, tukishirikiana na mbunge wa jimbo la Dodoma jiji na sisi wamiliki wa uwanja huu Chama cha Mapinduzi. Katika hilo tuligawana majukumu. Wao Azam wakigharamia na kusimama kutoa kama ruzuku hivi ya hizi taa, lakini wakatupa kazi katika gharama zote 25% Chama cha Mapinduzi sisi tuzibebe. Sasa kwa kushirikisha wadau, sisi chama kwa upande wetu tulinunua jenereta milioni 50, tukanunua tukajenga kibanda kile cha kuwekea jenereta kwa kuwashirikisha Fountain Gate. Na mnajua Fountain Gate ni timu ambayo iko daraja la kwanza hapa mkoani, na wenyewe walikuwa ni wadau. Lakini tulimwomba ndugu yetu Bahaji ambaye amekuwa diwani hapa jiji huko nyuma, akatupa mashine yake ya kuchimba mashimo 4. Lakini jiji tukawapa ujenzi wa kitako, vitako vinne vya kubeba mashine, kwa kubeba hizo taa. Na mheshimiwa mbunge akatoa mafuta kwa ajili ya vifaa vile vya kuchimbia mashimo hayo. Kwa hiyo utaona maboresho haya yalihusisha makundi mengi. Na kwa kufanya hivyo uwanja ukaanza kubadilika. Lakini pamoja na hayo tukaingia kwenye pitch, sehemu ya kuchezea wachezaji, na tukaifanyia maboresho kwa kuweka mbolea, kuweka udongo mpya. Lakini bado hatukufanikiwa sana, na ndio leo tunaona sasa uwanja ulikuja ukafungiwa kwa sababu wa matumizi mbalimbali, matumizi ambayo nayo yamechangia kufanya uwanja huu ukawa na hali hii. Lakini kikubwa maji, upatikanaji wa maji hapa ni mgumu, tunatumia maji ya Duwasa, gharama ilikuwa kubwa. Kwa tukasema tuchukue nafasi hii tuangalie changamoto yetu iondoe kwa kutumia sasa njia mbadala ambayo sasa wote tunaishuhudia ya kuchimba visima viwili na ambavyo tayari uchunguzi wa maji chini ya ardhi ushakufanywa. Sasa kazi ya leo inayofanyika hapa ni kuhitimisha au kuyapata maji yenyewe. Lakini uchunguzi ushawahi kufanywa kitaalamu. Sio tu tumekuja hapa kuanza kuchimba bila kushirikisha utaalamu. Kwa hiyo kwa kufanya hayo, pichi yetu sasa inakwenda kuwa sasa bora zaidi. Lakini pamoja na hayo, nitoe wito kwa taasisi nyingine ambazo zinatumia uwanja huu. Uwanja huu umekuwa ukiathiriwa na mambo ya matamasha, mambo ya maonyesho mbalimbali, ukiacha zile sherehe za kitaifa ambazo hufanyika mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo hawa ambao walikuwa wanatumia uwanja huu, tunakoenda sasa hatutaruhusu vitu hivyo kufanyika, isipokuwa sherehe za kitaifa pekee zitaruhusiwa kwa sababu zenyewe zinatumia siku moja basi. Naam.
Labda uwanja huu umekuwa una muda mrefu sasa au kufanyiwa marekebisho, hususan kwenye eneo la kuchezea. Nyasi hizi zimekaa muda mrefu, takriban miaka 20 mpaka 10 hawajabadilishwa. Tutegemee hivi karibuni sasa nyasi hizi zitatolewa na tutaweka nyasi nyingine.
Kwa hakika kitu kikizeeka lazima kitoke. Kwa hiyo baada ya kupata maji, ujio wa maji haya, nyasi hizi ambazo zimekuwa kongwe, na mimi bahati nzuri nimechezea uwanja huu. Nimecheza uwanja huu. Tangu nimeacha kucheza ni muda mrefu.
Tangu nipo staff kucheza, lakini nyasi ni zile zile. Kwa hiyo tunakwenda sasa baada ya ligi kwisha kuziondoa nyasi hizi na kuweka nyasi mpya hai ili uwanja huu uweze kunawiri.
Okay. Hapo awali kabla wakati tunafika hapa wiki iliyopita ilionekana kuna baadhi ya watu wakionekana wanakwamisha ujenzi wa uchimbaji wa kisima hiki. Labda nyinyi kama chama mlilichukuliaje hili kwamba kuna watu ambao wanakwamisha kuchimbwa kwa kisima hiki?
Na ndio sababu nipo leo kwamba wale ambao walikuwa na hisia tuliwahisi wanataka kukwamisha, nipo leo kushuhudia uchimbaji na ninasimamia, basi wajitokeze, lakini na hakika sasa wanakwenda na wenyewe kutulia, waache kazi iendelee ili uwanja huu tuweze kuuboresha zaidi.
Mwenyekiti, pamoja na maboresho ambayo mnayafanya, na hapo awali umetangulia kusema kwamba kuna shughuli mbalimbali, matamasha yamekuwa yakifanyika hapa. Maboresho haya yote ambayo mnayafanya hapa huenda yakawa si lolote si chochote iwapo hayo matamasha ya muziki, injili na mambo mengine yatakuwa yanafanyika hapa. Mmejipangaje katika hilo ili kuulinda uwanja?
So, wala sikujipanga, nitoe mwelekeo wetu sasa kama wamiliki kwamba hatutaruhusu tena matamasha, makongamano, pengine kama watatumia majukwaa kwa maana ya kuketi kwenye viti na ibada zikaendelea, lakini si katika uwanja tena. Lakini pengine hawa ambao walikuwa wanaendelea kutumia uwanja huu kwa shughuli hizo, tutashauriana na jiji la Dodoma, maana ndio wenye jukumu la kuhakikisha wanatenga maeneo ya kufanya matamasha hayo na vitu vingine kufanyika na maonyesho kufanyika kwenye maeneo hayo. Ni wasihi kwanza wale ambao wamekuwa na mazoea hayo sasa waanze kubadilisha mwelekeo na mtazamo kwamba sasa tunakwenda kuhakikisha kwamba uwanja huu sasa haturuhusu vitu hivyo tena. Kwanza kabla ya kuambia chochote, ni waombe radhi sana washabiki wapenzi wa Dodoma Jiji kwa adha walioipata baada ya timu hii kwenda kucheza pale Singida uwanja wa Liti, na imeleta usumbufu kwao. Wengine wametumia gharama kubwa kufuatilia mechi zile. Tunaomba radhi sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Dodoma na kwa niaba yangu binafsi, maana mimi ni mchezaji. Naomba radhi sana kwa usumbufu uliopata, na kwa kweli sasa niwaombe, niwahimize tarehe 29 Jiji hapa linakutana na Geita Gold.
Geita Gold.
Kwa hiyo wajitokeze, waje tuipe amsha, tuipambe, tushangilie, tuwape nguvu vijana wetu. Kwa hiyo tunaomba radhi sana sana sana, na kwa mikakati hii sasa kitendo hiki hakitarudiwa tena.